Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi ni jambo kumshukuru Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza tena na siku ya leo akaweza kunipa kibali nione siku hii na niifikie saa hii ningali hai. Ameweza kukulinda nawe mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Amekupa kibali ukaione siku ya leo au ifikie saa hii ungali hai. Mimi na wewe ninaukumbusha tena, sio ujanja tungeweza kutumia, sio elimu, sio akili, sio siasa, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Tumewaona wengine wakielekea kaburini, kuna ambao tumewasindikiza, tumepata mataarifa. Umepata taarifa kutoka sehemu, inawezekana ni ndugu yako, ni rafiki yako, mfanyakazi mwenzako, au inawezekana ni katika mtoto wako, mke wako, mume wako. Lakini sio kwamba hao walikuwa wametenda dhambi utuzidi, mtoto wa Mungu. Kila mara ninaukumbusha ili uweze kuelewa, na ndipo utaweza kutengeneza maisha yako ya ubinafsi. Lakini tujue ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kujua kwamba kila binadamu amepewa muda na muda wake kila wakati, siku moja inaenda inaondoka ondoka, inaenda inatoka, masaa 24 anaenda natoka, ili na muda unaenda unapunguka punguka. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, Roho wa Mungu ni mwaminifu, na wakati huyu na muda huyu tena tumusihi aweze kuwa pamoja nasi. Hatutaweza katika maisha ya kiroho au katika safari hii. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ili tumuelewe Mungu, ili tumfahamu Mungu tunaomwamini. Twende mbele za Mwenyezi Mungu basi tuombe kibali kamili ili aweze kutupa kibali kamili cha huduma hii ya siku ya leo.
Nisaidie Yesu, nisaidie Mungu.
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Tazama Baba, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante. Asante kwa kibali ambacho umetupa kuiona siku ya leo na kufikia wakati huu tungali hai. Tumeelewa vizuri kama sio ujanja tungeweza kutumia, sio siasa, sio fedha, sio akili, lakini ni kwa fadhili zako tu. Asante e Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakusujudu, tunakuinua. Hakuna Mungu mwingine bila wewe, hajakuwepo Mungu mwingine, hatakuwepo Mungu mwingine. Na ndio maana tunakutukuza, hatujawazidi wale wengine ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Sio kwamba tulikuwa watakatifu, waadilifu kuwazidi, lakini ni kwa mapenzi yako na kwa kujua kama kila binadamu amepewa muda, amewekewa muda mikononi mwako, basi tupe kutenda kupendezavyo. Endea kurekebesha moyo ambao unaokuwa mbali yako ili uweze kuwa karibu yako. Asante e Mungu. Na ndio maana tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba cha mwana wako Yesu Kristo wa pekee. E Bwana Yesu, ninakuja kwanza mimi binafsi, ninaomba peleleza moyo wangu. Tazama moyo wangu, inawezekana nimeukosea katika maneno au katika kukosa kuwajibika kama vile ingenipasa niajibike, au kama sikuweza kutimiza huduma yako kama vile unavyopenda, au kwa hudumia watoto wako. Peleleza moyo wangu uweze kunifua na kunikanyaga, unifyanyange mimi sifike hata siafi na nizidi chini, niko chini ya miguu yako Bwana Yesu, lakini ninajua upendo wako, ninajua damu yako inatakasa inaosha.
Ukikuta Bwana nimeukosea, basi nifue moyo wangu, ufue kama mfuaji anavyofua nguo. Ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi, angati ninawatazama ni machafu katika ulimwenguni huu. Bwana nioshe, nitakase, nisafishe, kwa kuwa tangu zamani uliumba binadamu ukitaka kuwa mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Usiruhusu Bwana Yesu, lakini uzidi kuniongoza na kunilinda kwa damu na utakaso wako, niuendelee kupata kibali mbele ya utukufu wako hadi siku ya mwisho au dakika yangu ya mwisho ya kuondolewa katika ulimwenguni huu. Basi ninaukabidhi mtoto wako wa kiume na kike, kubali na yeye Bwana Yesu na ujinyenyekeshe, muoshe, umutakase, musafishe, dondosha matone ya damu yako Bwana Yesu. Anasogelea kijito cha utakaso, anasogelea mbizi ambao anasogelea bomba, anakuja chini ya bomba ili uweze kumuosha na kumutakasa. Wewe ni kijito isipokauka Bwana Yesu, usimuachilie kamwe. Anafanya toba na msamaha, amekubali Bwana, amekubali kusema ukaribisho ingie ndani yake, ubadilishe maisha yake. Bwana usimuachilie kamwe. Asante Bwana Yesu kwa damu yake inayoosha na kutakasa. Ndiyo, e Mungu mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Mungu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa, nijaze hekima, iweze utu ndani yangu. Achia Roho wako akashuke kama njiwa ishukavyo. Tanda neema juu yangu, wingo wako na utukufu wako. Bwana, achilia Roho Mtakatifu, chukua nafasi yangu, nyunyuzia midomo yangu, funga lisipokuwa lako na ukaachilie neno lililokuwa lako. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo, ili nisiongeze wala nisipunguze katika ujumbe wa siku ya leo. Nitumie kama chombo, niwe chombo, lakini wewe ufanye huduma yako. Asante e Mungu. Basi ninakusihi, fungua moyo wa msikilizaji wangu, aweze neno la leo, ujumbe wa leo, umupe tena matumaini, umuinue tena, umupe kukua tena katika kiroho na kwenda katika safari ya kuelekea mbinguni. Bwana, mupe neno hili lizale matunda, tena matunda ya kudumu, ili Bwana isionekane kama sijafanya huduma, ili mbele zako nitakapokuja mbele yako, ili nipate cha usifu kama nimefanya huduma. Asante, ninaamini kwamba Baba unaenda kutenda. Wewe ni Mungu, tena wewe ni mwaminifu. Roho wako akuwe kiongozi, akatue juu ya msikilizaji wangu, akamuongoze, amupe kuelewa maandiko ambao neno la siku ya leo na liweze kumjenga tena. Bwana, achilia uwepo wako. Ninafunga milango yote ya ulemevu shetani, utawala wake wote ninaenda kuufunga. Ibilisi ukasikie tena muda na saa ukanisikie, hauna mamlaka juu ya huduma hii, kwa kuwa ninafunga utarika sako rika sako rika saka ramakataka sako rika sika ramakataka siki, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti nimefunga na kutawanya utawala wako we Ibilisi. Asante e Mwenyezi Mungu, utukufu na heshima ni vyako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi mtoto wa Mungu, nichukue nafasi hii ya ukaribisha katika ujumbe wa siku ya leo. Jana tulikuwa tunasikia kwamba Mungu anapokufariji ni lazima na utumie ile faraja uliopewa au uliopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ukaitumie kuwafariji wengine. Haleluya. Basi mtoto wa Mungu, na siku ya leo tuangalie kwamba ilipokuwa inatabiriwa na nabii Isaya kama hatatokea mbio katika mkoo wa au uzao wa Yese, Kama atatawala mataifa, atakuwa mkuu, na anaongelewa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Yeye atatupa matumaini. Basi na ukaribisha katika neno la Mungu kutoka katika kitabu hiki, kitabu cha Warumi sura hii ya 15. Nitasoma mstari wa 13 hadi nitasoma mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Warumi au Waroma sura ya 15, ninasoma mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Tena Isaya asema, atatokea chipukizi katika ukoo wa Yese, naye atatawala watu wa mataifa, nao watamtumainia. Basi Mungu aliye msingi wa matumaini awajazeni furaha yote na amani kutokana na imani yenu, tumaini lenu lipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika muda na saa hii. Tunasikia kwamba alipokuwa anatabiriwa Kristo atakapotokea atakuwa mkuu, atakuwa mkuu wa watu wote. Yeye atakuwa naye atawatawala watu wa mataifa. Yeye atakuwa mfalme, na tunajua yeye ni mfalme mbinguni na duniani. Hakuna jambo lolote linaloweza kutimilika yeye asipokuwepo. Tumusifu Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Ninakukumbusha habari ya Yesu. Ninakukumbusha uwezo na mamlaka yamo ndani ya jina la Yesu Kristo kwa wale wanaomwamini au wanaomtumainia. Ili nataka nikwambie kwamba haujachagua vibaya, ili usifikie wakati unapoingia katika changamoto uweze kufadhaika, ili uweze kunungunika. Na ndio maana siku ya leo ninakuja kuondoa manunguniko ndani ya moyo wako. Ninakuja tena kukuletea habari hii ili imani yako iinuke, ili matumaini yako arudie kwa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Katika Injili ya Yohani najua sura 15 katika ile mstari wa 5 ndipo nasema kwamba anaita hatuweze kuzaa matunda au hatuweze chochote bila ukaa ndani ya Yesu. Yesu ambaye ndio mzabibu. Leo naona kuelekeza ambaye alikuwa anatabiriwa kama atatokea, yeye atakuwa atawatawala watu wote. Ni Kristo mwana wa Mungu, ni Kristo ambaye amenipenda, amekupenda, akatoa uhai wake, akakubali kuinuliwa msalabani, akakubali kutemewa mate, akakubali kupigiliwa mijeredi ili mimi nikombolewe, ili wewe ukombolewe. Na ndiyo sadaka ya ukweli tuliyopewa, ndiyo sadaka ambaye inaondoa dhambi. Tumusifu Yesu Kristo. Umekubali. Kwa wale ambaye wanakubali, kila mara ninaita, ninasema usiangalie yale ambayo umeyatenda, usiangalie umetoa mimba, usiangalie umeiba, wewe ni mwizi, wewe ni kahaba, ni mshirikina, lakini unahitaji ubadilishe maisha yako. Wewe ni muongo, ni mwenye kiburi, majivuno, wewe ni mwenye ubaguzi, uuaji. Lakini ninapokuambia halitotajwa kama hatakuwepo, hatatokea ambaye anaotoa katika atakapoongoza mataifa. Tena Isaya anasema atatokea chipukizi katika ukoo wa Yesaya, naye atawatawala watu wote wa mataifa. Ni Yesu Kristo Nazareti. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, sijui maisha yako unaendelea namna gani. Sijui wewe unaendelea kumtumaini nani, au katika muda na saa hii, kulingana na changamoto, mawazo yako, Kwa sababu bado hujasimama au hujakomaa katika kiroho. Umemwamini Kristo ndiyo, umemchukua Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, lakini bado hujakomaa, hujatamani kujua, kufahamu zaidi huyu Yesu unaomwamini au unaomsikia tukikuwa tunamzungumuza. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana nilisema imani sio siasa, sio filosofi, lakini ni neema tu inayotokea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anamupa yule yote anahitaji kuipokea. Tunajua katika Injili ya Yohani sura ya 3 kuanzia mstari wa 16 anaposema kama Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili anaomwamini asiangamie, lakini apate uhai wa milele. Lakini nuru imekuja ulimwenguni, lakini walio ulimwenguni wakachagua giza, maana yake matendo yao ni maovu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini wewe ambaye unamtumaini, neno la leo inakuja utia nguvu tena, ukuamusha ambao umekuwa unakata matumaini. Mbona wabinti vijana sana sana ipinde hiki wanasema, mbona sijapata mchumba, mbona sijaolewa, mbona hakuna nao niuliza? Na namtumaini Mwenyezi Mungu, ninaenda kanisani, ninaomba, ninatoa sadaka, ninajitoa, ninawatazama wagonjwa, ninajiachilia kwa watoto wa yatima, wajane na wengine kadhalika maskini. Lakini mbona Mungu hasinisikie? Mbona Mungu anitazame? Mbona nisijapata? Unakuwa na maneno fulani, unasema mbona, mbona, mbona. Lakini leo ninakuletea habari njema ya kusema kwamba huyu ambaye alikuwa ametabiriwa na manabii, ametabiriwa na Nabii Isaya, na huyu ndio nakwenda kukumbusha, ambaye anaongoza watu wote wa mataifa, ambaye ndio mfalme wa wafalme. Yeye ni Shalom, na kwa wale ambao yeye ni Mungu wa amani, ni Mungu wa kufariji, ni Mungu anayotufariji. Hatuna, jana nilisema hakuna mwingine anaweza kutufariji kama Mungu anavyotufariji sisi, kama Mungu anavyoweza kukufariji mtoto wa Mungu ulipo, mahali ulipo. Tumusifu Yesu Kristo. Basi Mungu aliye msingi wa matumaini, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu aliye msingi wa matumaini, msingi ambaye nyumba nilisema unapoijenga ukiwekea msingi, nyumba hiyo haitapererushwa na upepo. Mungu aliye msingi wa matumaini, haleluya. Awajazeni furaha yote na amani kutokana na imani yenu, tumaini lenu lipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Mungu ndiyo msingi wa matumaini. Mungu ndiye msingi wa matumaini. Yeye ndiyo leo anahitaji kukupa matumaini katika hali uko nayo. Umekata matumaini, unaanza kunungunika, unaanza kujilaumu kwa kazi ya Bwana umeifanya, unaanza kukata tamaa, unaanza kuchoka, unaanza kuona kwamba umepoteza muda, umepoteza muda. Tumusifu Yesu Kristo. Katika huduma yako, katika utumishi wako, kuna mambo, kwa sababu kuna mambo ambayo hayaende kama vile ambavyo tunataka, kuna changamoto imeingia, lakini leo ninakuletea habari njema. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, angalia imani yako, endelea kuomba. Ninaukumbusha tena, tuna Mungu. Yesu angana ni keta kiti cha enzi, Yesu angana na keta kiti cha ufalme. Usiogope, lakini weka matumaini. Na ndio Mungu msingi wa matumaini, ndio msingi wetu wa matumaini. Tukubali kumtumaini, tukubali kuweka matumaini kwenye msingi wa matumaini. Haleluya, haleluya. Kwa nini wewe mama, baba, kijana, binti unakataa matumaini? Unaona kama ulimwengu umekuangukia kwa sababu changamoto ya watoto wako, kwa sababu changamoto ya ndoa yako, kwa sababu changamoto ya wajirani wako, Changamoto ya bosi wako kazini, wafanyakazi, changamoto wa jirani, changamoto watumishi wenzako, unaona kuna changamoto. Lakini leo ninakwambia habari njema, ninakwambia habari ya Yesu ambaye ndiyo msingi wa matumaini. Yeye ndiye aweza kujaza matumaini tena. Inua matumaini yako kwake, usitumaini mizizi. Kuna ambayo inawezekana unanisikia, ulikuwa unatamani upiga simu na kuuliza mganga wa kienyeji atakapoweza kunisaidia mimi ambao ninaitwa Mutasa, ninahitaji nisaidie, anipe mizizi nipate mtoto nijifungue salama. Au nimeambiwa umeenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wakakwambia kwamba umewekewa mambo ya kadhalika na kunafutafuta. Lakini ninataka nikwambie, ndiyo ukimtegemea mganga wa kienyeji, Ibilisi atakupererusha, ataupeleka mkono wa kushoto, ataupeleka mkono wa kulia, utabarikiwa, unapereruka pereruka. Lakini leo ninakwambia habari ya Yesu, Yesu Nazareti, aliyo msingi wa matumaini. Urete matumaini yako, uyarete kwake. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unatoa machozi mama, baba? Kupita katika changamoto ni kawaida. Yesu akuwa alituambia, ninazidi kukumbusha katika Injili ya Yohana sura ya 16 yule mstari wa 33, Yesu alisema machangamoto mtazipata, majaribu mtayapata, matatizo na shida, lakini jipe moyo, jipe moyo baba, mama, kijana, binti, jipe moyo. Wewe unasema miaka yangu imepita ya kuolewa, sina uwezo tena, unaodharaulika. Jipe moyo, ni bora udharaulike lakini ukiwa na Yesu, au ni bora nisiolewe lakini nikikuwa pamoja na Yesu, nikikuwa pamoja na Yesu, kama ndio Yesu imempendeza, basi ukafurahie na ukamtukuze. Lakini kama amesema kwamba we utaolewa, hata watakapo miaka yake ipite, hata watakapopinga, hata na madui wasimame, hawataweza, kwa kuwa yeye ni mfalme wa wafalme. Nina matumaini na neno lake, ninajua yeye sio muongo. Yesu ambao ni Yesu Nazareti, yeye ni mwaminifu. Ninaambia kama singekuwa mwaminifu leo singekuwa nilivyo, leo singekuwa mahali hapa kwa kuambia habari njema. Ninakusimulia habari ya Yesu, ninakusimulia siri iliyofichika ndani ya maandiko matakatifu, ambaye tunaoambiwa ndio msingi wa matumaini. Sasa tumtumaini nani mwingine? Ikiwa Mungu ndio msingi wa matumaini yetu, tumtumaini nani? Tutumaini kitu kingine? Kitu gani? Tutumaini mganga wa kienyeji? Tutumainie binadamu? Na tulisikia arahaniwe aliyomtegemea binadamu, aliyomwacha Mungu, na anaomtegemea binadamu yiko kama kichaka, yiko kama kichaka kinayopeperushwa, na ataishi mahali nyekani, ambao mahali yenye chumvi hataweza, ambao hawaweza kuikalia watu. Tumusifu Yesu Kristo, na ndio mtoto wa Mungu katika muda na saa hii. Ili naomba, nataka ili neno liweze kusaidia tena, imani yako ikainuke, Mungu akujaze furaha tena, furaha yote bila upunguza, akujaze furaha ya amani. Mungu kaze ni kuwafariji, hukurudishia amani ndani ya moyo ili uweze ufarijika. Si Mungu wa kukukatisha tamaa, si Mungu wa kukutia hofu, lakini ni Mungu wa kukufariji, ni Mungu wa kuleta amani, wa kuletea amani, ila kuletea faraja tena, ili urudie kufuta machozi. Simama, unakubali kufuta machozi siku ya leo. Unakubali kurudia kuweka matumaini kwa Mungu. Unakubali wewe binti, mama, kijana, kama Kristo yupo, Mungu wetu yupo, anatawala mbingu na dunia. Hayo unayoyatamani moyoni, aliyokuwa naendana na matako yake, endelea kuomba na usibadilishe, endelea kumtumaini. Kama umejitenga na uovu, lakini kila mara ninakwambia katika kitabu cha nabii Isaya 59 kwanza mstari wa kwanza aya kwanza hadi ya pili inaongelewa kwamba Mungu Mkono wa Mwenyezi Mungu sio mfupi, wala masikio yake sio viziwe, ila siweze kutusikia, ila siweze kusikia baba, mama, binti, kijana. Lakini uovu wenu ndio unatenganisha, ndio umesababisha nikajitenga nanyi ili nisiweze kuwaona. Mungu kama uovu ndio unatenganisha binadamu na Mwenyezi Mungu. Maana yake Mungu ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu, anataka nasi tukue watakatifu, anataka tuache uovu na tupate kibali cha kumwendea au kumsogelea. Mungu apende mchanganyiko, hapende mchanganyiko. Wewe unaonisikia unatumikia mabwana mawili, unapenda Mungu na unapenda na uzinzi, unapenda Mungu, unapenda na uongo, unapenda Mungu unachanganya na wizi. Ungali kijana mwizi, ungali unaitwa mwizi, jina lako ingali mwizi. Wewe baba, wewe binti, kama ungali katika hali hiyo, ujue kwamba bado haujampata Kristo. Kristo anakuhitaji, anahitaji ubadilishe maisha yako, anahitaji mkabidhi tabia hiyo, kamera hiyo ambayo imeingia ndani yako, ila kusaidie. Umekuwa wa kula rushwa, umekuwa wa kupenda kula rushwa, lakini unaingia kanisani unatoa sadaka. Lakini leo ninakwambia habari njema. Kama unahitaji kuweka matumaini kwa Mungu ambaye ndio msingi wa matumaini, ila kujaze furaha ili imani yake iongezeke kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ni lazima ubadilike. Ni lazima ukubali kubadilika. Ni lazima ukubali kusema kwamba leo nimekubali nitoe katika hali, nimekubali kutoa katika hali ya usharati. Nimekubali kufuta jina langu, nisibakie kuitwa musharati kahaba. Nisikubali kubakia naitwa mushirikina, mchawi. Inawezekana unanisikia au unaambiwa ujumbe na watu wengine ambao wameupokea. Kuna mbao, na ndio maana kila mara ninasema unapopokea ujumbe kabisa wengine, habari njema ihubiriwe ili mtu yoyote asiseme sijapata kuniambia ujumbe huo, sijapata kuniambia. Na Mungu anapenda tusikuwe mchanganyiko. Ewe mchanganyiko, kama we unaenda kanisani, muda mwingine unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda kutoa sadaka, umeweka tumnyungu mnyungu ndani ya nyumba yako, unategemea binadamu. Ninakwambia habari ya Yesu, ninakwambia kwamba uache, amuru kuweka matumaini kwa Mungu. Mungu atakulinda. Yeye ni Mungu wa watu wote, yeye ni Mungu wa wafalme wote. Hakuna mwingine aliye na nguvu kama Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali leo kuondoa mizizi umeweka ndani ya chumba chako, umeweka ndani ya nyumba yako, umeweka ndani ya nyumba yako ambao umetegemea au umetegemea binadamu. Mimi kila mara ninasema, mimi usinitegemee, lakini tegemea neno, tegemea neno la Mungu linaokukabidhi uhai. Mtegemee Mungu, Mungu ambaye ndio neno. Tumusifu Yesu Kristo. Usitegemee binadamu. Mimi nikimaliza kazi yangu nitajiendea, nitajiondokea, lakini Mungu wetu anabakia ni wa milele. Na ndio maana ninakwambia habari ya Yesu, ninakwambia habari ya Mungu unapopaswa kuweka matumaini ambao ndio msingi wa matumaini. Haleluya! Ninaamini ujumbe huyo utakusaidia mtoto wa Mungu. Inawezekana utakutia tena, utakuongezea furaha kama maandiko yamesema, furaha yake itaongezeka, itakupa furaha yote na imani yako tena itaongezeka, ili matumaini aweze kupata kibali, aongezeke, tupate kuongezewa matumaini na tumtumaini Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukimtumaini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, msimamo wetu hautabadilika. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninakutuma uweze kuachilia. Unakuwa unaomba lakini unakata matumaini, unafikiria haya yatawezekana, magonjwa haya yanaweza kawezekana, hiki ambacho kimefika, mtoto wangu anaweza kubadilika, mtoto wangu ambao ni kahaba anaweza kuacha uzinzi, usharati, anaweza kuacha matusi ndani anayotoka ndani ya kinywa chake, anaweza kuacha kuvuta bangi. Unatumaini namna gani? Weka matumaini kwa Mungu aliye na msingi wa matumaini. Usiangalie haya magonjwa yanaweza upona, hii ambao wameniambia hospitalini haiwezekani tena, Ninaweza kupata kazi, mimi ni maskini, mimi bila kutoa rushwa. Mtegemee aliyo na kibali, futafuta kibali kwa Mwenyezi Mungu. Aliyo na msingi wa matumaini. Tukiweka matumaini kwa ulio msingi wa matumaini, nyumba inabebwa na msingi. Nyumba isipokuwa na msingi haiwezi kasimama. Leo ninakwambia weka matumaini, weka matumaini kwenye msingi wa matumaini, naye ni Kristu, ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Naamini kwamba neno hili itakuongezea tena nguvu, itakuongezea nguvu kwa uwepo na uongozi wa Roho Mtakatifu, na kuacha mchanganyo, na kuacha mchanganyo, na kurudisha kuwa na imani. Binti wewe dada, ulikuwa umekata matumaini, ulikuwa unanungunika mama, ulikuwa unanungunika kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mtoto wako wa kike na kiume, ambaye unaona maneno yanayotoka kwake, kwa kuwa unaona kwamba, lakini kuna Mungu anaweza kubadilisha nia yake. Kuna Mungu aliyoiweka pumzi ndani yake, ana uwezo, ana mamlaka. Mungu aliyo na mamlaka juu yangu, Mungu aliyo na mamlaka juu yako, Mungu ana mamlaka juu ya binadamu yoyo. Kila binadamu ana uwezo kufanya jambo analolitaka mbinguni, duniani na juu ya kila binadamu. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Haya machache basi, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba furaha yake imeongezeka, naamini kwamba, lakini usikule wewe peke yako, tumia wengine, wasaidie nao wapate matumaini tena, waliokuwa wamepunguza matumaini, waliokuwa wamekosa sehemu ya kuweka matumaini, ili warudie kuomba, warudie kufunga, warudie kuhudhuria ibada, warudie kuwaona kutenda kazi ya Bwana, warudie kuwatazama wayatima, wagonjwa wenzao, wawatazame wengine na kuitangaza habari njema, na huduma ya Mwenyezi Mungu endelee kusonga mbele. Wewe ambaye inawezekana ni mtumishi wa Mungu, ili uendelee kusonga mbele tena, maana ambapo ulikuwa unaona changamoto kati ya wafanyakazi mnaotumika pamoja, lakini nakupa habari hii ikusaidie uweke matumaini kwa aliyo msingi wa matumaini. Haleluya! Haya machache, barikiwa na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho wa Mungu aweze kuongoza, aweze kupa ufahamu, uelewe vizuri, uweze kuelewa maandiko haya matakatifu, aweze kujaza tena uwepo, imani yake ikaongezeke kwa uwezo na uongozo wake Roho Mtakatifu. Basi mtoto wa Mungu ubarikiwe sana. Amen. Tunaelekea katika kipengele kingine, na kipengele kingine ni kipengele cha kuombea mahitaji. Twende kuombea mahitaji yetu. Tunaenda kuinua mahitaji ya siku ya leo kwa wale waliotuma mahitaji, tukiamini Mungu wetu ndio msingi wa matumaini. Mungu wetu ambaye ndio tegemeo letu. Hatujategemea mtu mwingine, hatujategemea mizizi, hatujategemea mganga wa kienyeji, hatujategemea tupe mihirizi au tumpigie simu atuambie atatufanyia hivi na hivi. Kutoka mainchi tofauti wanapiga simu, wanatafutisha waganga wa kienyeji, ili kwa ajili ya mtoto wangu, ili nipate kazi, nimekosa kazi. Ukafikiri ukategemea mizizi, nimekosa mwanangu, amekosa mume, amekosa mchumba, ukategemea. Lakini utakapopata, unapopata kutoka kwa Ibilisi, kinakuwa tena ni changamoto. Lakini unachoipata kutoka kwa Mungu kinaleta mazao, kinaleta furaha, kinaleta amani. Basi wewe ambaye unamtegemea Mwenyezi Mungu, tunaenda kuomba. Wewe ambaye unasema msaada wangu hautatoka sehemu nyingine, unatoa kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Piga magoti uombe pamoja nami. Inua mkono wako mahali pa unapoumia, mweke mkono aliyo mgonjwa. Usiangalie hatikisiki, usiangalie na hali namna gani, lakini ukimtegemea, ukiamini yeye ni Mungu, Mungu ambaye akimgusa yeye atakuwa salama. Gusa, weka mkono juu ya vidonda vyako, shika mahali pa unaumia, shika mahali pa unaumia. Wewe ambaye uweze kusema, weka mkono wako kifuani na ukasema, Mungu ni rehemu, damu yako Yesu nitakase, uniponye roho na mwili, uniponye roho na mwili. Mkagusa mguu wako umevimba, gusa mahali ambapo amevimba, gusa mkono wako, gusa, gusa, Gusa mafua yako, kichwa chako, ruwafuni mwako, mahali pale kizazi chako, gusa tumbo lako lililo na vidonda vya tumbo. Na ukimtegemea Mwenyezi Mungu, ukimtegemea ili damu ya Yesu tembee. Walimngojea Kristo katika tabu zao na kawaponya tabu zao zote. Inua hitaji yako ya ndoa, shika pete yako ya ndoa, shika chete chako. Wewe unahitaji kazi leo, unamwambiaje Kristo? Unamwambia nini? Chukua chete chako cha elimu, kiweke mikononi mwako, sema, sema. Unamwambia nini? Wewe ambao unahitaji mchumba, wewe ambao unahitaji amani ndani ya ndoa yako, amani ndani ya watoto wako, ili Mwenyezi Mungu ashughulike. Hakuna hajashindwa, hajashindwa. Lakini sisi ndio tunashindwa kuamini, kuwa na matumaini, kuweka matumaini kwa msingi aliyo na matumaini, aliyo msingi wa matumaini. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Tuombee wajawazito, tuombee na mahitaji mengine mbalimbali ambayo yametolewa. Basi tunaenda kuomba. Naamini kwamba umeshika au umemweka mkono aliyo mgonjwa.
Inaosha kabisa.
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Adonai Eshedai, wewe ni Mungu tangu mwanzo na hata milele. Katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, niko mahali hapa nisema asante kwa neno lako. Nina imani na matumaini neno hili naenda kufungua mioyo mingi ya watoto wako kutoka mataifa tofauti. Inaenda tena kuongezea furaha, inaenda tena kuongezea matumaini, kama wewe ndio msingi wa matumaini. Basi utukufu na heshima vikurudilie wewe Mungu. Ninakuja mahali hapa nilete mahitaji ya watoto wako, nikubali niwalete ambao wameguswa na neno hili, wamekubali kubadilika, wamekubali kuacha rushwa, kula rushwa, pokea rushwa, wamekubali kuufuta, kuacha uzinzi, waliokuwa na mipangilio ya kutoa mimba, waliokuwa na mipangilio ya kupromosha, waliokuwa nasumbuliwa Bwana na pepo ya majivuno, ya kiburi, jaruzi Bwana na kujitenga, lakini leo uweze kuwaweka huru ili warudie kuwa na furaha tena, warudie kuwa na amani tena, warudie kuwa na ukutumaini kama wewe ndiyo Mungu. Bwana, achilia mkono wako wenye nguvu, ukaangushe misingi ya kuzimu. Shetani asijisifu kwa ajili mtoto wako ni kahaba, kwa ajili mtoto wako ni mwizi, kwa ajili mtoto wako ni muongo. Bwana, ninakaomba ukaiangamize ile kamera ambayo imeingia ndani ya mtoto wako. Lakini mtoto ambaye amekubali anahitaji kuwa mtoto wako, anahitaji kubadilika. Usimwachilie kama katika muda na saa yeye, na shetani akasikie akakimbie. Aliyoweka tabia ya uzinzi, aliyoweka usharati, ushirikina ndani ya mtoto huyo, unaenda kuangamia katika muda na saa hii kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako Yesu Mesia. Pepo ya usharati rikasako mikasi ritata tanto trikasako ramakasako, ninateketeza. Achilia binti huyo, achilia mama huyo, achilia kijana huyo, achilia baba huyo. Pepo ya ushirikina hajisika ramakasako rimakasako rikatakoko krimakasako, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Achilia mama huyo, achilia binti huyo, achilia kijana huyo ambaye amekubali, ambaye amekubali siku ya leo, anakubali ubadilisha maisha yake, amekubali Kristu, amekubali kukabidhi mizigo Kristu, ambaye amepigiliwa msalabani, ambaye amechomwa mkuki. Bwana, ambarasako ramakasika ritarakatako rimakasako, kuta zinaanguka, kufunguliwa katika muda na saa hii. Walioteseka, ambao wameteswa na uongo, majivuno.
Inayosababishwa na mali, kiburi inayosababishwa kwa sababu ni heshimiwa. Bwana ukaonekane, muweke salama tena, ambaye amekubali kunyenyekea. Wewe unaowainua wanyonge, unayowashusha wanaojiinua, Bwana ukaonekana katika muda na saa hii, waonekana Jehova. Wewe unaitwa Jehova Jire, wewe unaitwa Adonai, unaitwa Shaddai, wewe Mungu usioshindwa. Teketeza kamera ya ule mwovu shetani ndani ya watoto wako. Asante, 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 asante Yesu, asante Yesu. Ninawaleta mikononi mwako wajawazito katika muda na saa wameweka, wameshika tumbo, wanao ambao muda na saa hii na wale ambao wanaitwa tasa. Bwana Yesu lisema atakuwepa mtasa. Tazama mama huyu anatoa machozi, anaingia chumbani anatoa machozi, anapochekwa, anapoambiwa kwamba yeye ni mtasa. Yesu, wewe peke yake ndio unaweza kugusa kizazi chake. Tembea Bwana Yesu, wewe unaofungua ambavyo vimefungwa, wewe ambao Bwana Yesu wewe ndio unaweza na jambo lolote. Shetani kaangamie, ikiwa ni sababu ya ule mwovu shetani, tunaangamiza kabisa. Ninaangamiza kwa jina lako Yesu Mesia. Damu ya ikabomoe misingi, hata aliyokuwa amefungwa, yale ambaye amekuwa amezikwa kuzimu, anakwenda kufufuliwa kwa damu yako Yesu Mesia. I command you Jesus, Jesus, Jesus Christ. I command you Jesus. Vilivyofungwa vikafunguliwe, vilivyozikwa vikafufuriwe kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu. Rudisha amani ya mama huyo, naye akaitwe mama. Tawala wengine walio wajawazito wanaokaribia kwenda kujifungua, walioambiwa maneno, waliosema watoto hawako sawa, watoto wamepinga ndani ya tumbo. Bwana usinyamanze kimya. Yesu naorekebesha ni wewe, wewe ndio muumbaje, hakuna muumbaje mwingine. Na tegemeo letu iko kwako. Ninamuweka mama huyo ambaye ameogopeshwa. Bwana simama Jehova, muwezeshe Mungu. Mipango ya shetani kangamie, mipango ya shetani kangamie juu yake, ila aweze kujifungua salama. Haijalishi amezidi masiku, amezidi mawiki, lakini Mungu wewe ni Mungu, wewe ndio utampa kujifungua salama kwa uwezo wa utukufu wa jina lako. Asante, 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 asante Yesu Mesia, asante, asante Jehova. Basi ninawaleta wagonjwa wote ambao katika muda na saa hii wamesimama, wameweka mikono mahali hapo wanaumia, ama wamewekea mgonjwa, amejiwekea mwenyewe. Tembea nikuone Yesu, tembea nikuone Yesu, tembea, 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 tembea Bwana Yesu, tembea mahali ambapo mgonjwa ipo, tembea mahali ambapo amejigusa, tembea Bwana Yesu muda na saa hii, usinyamanze kimya. Wewe unaitwa Adonai, wewe ni Mungu wetu, Eshidaya, kuna Mungu mwingine. Wewe unaitwa Shalome, Mungu wa amani, tunakuhitaji. Leta amani ndani ya watoto wako, wametesekwa na magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, ambao na kivimbe ndani ya tumbo, ambaye anasumbuliwa na vitu vinatembea tembea kama nyoka ndani ya tumbo, vikaenda kutoweka kwa damu ya Yesu, vikaenda kutoweka hata mahali popote vilipo, hata ni mgongoni, hata ni kichwani. Katika siku ya leo ninaamua moto kutoka mbinguni unateketeza, unatowesha. Leo unakuwa na amani. Kichwa kimekusumbua muda kadhalika, ukafikira ramakasika ramakatakasakoromokosiki, kila ambacho Mungu hajapanda, nguvu ya giza inateketea, nguvu ya kichwa inateketea, kichwa kinatulia, mafua naachilia, mafua nafunguka, homa inafunguka. Achilia watumishi wa Mungu, achilia watoto wa Mungu katika muda na saa hii, ili waende ufanya kazi. Bwana, Bwana, wewe ndio Alfa na Omega. Magonjwa gatoweke, kansa ikatoweke, kansa ikatoweke, ukimwi ukatoweke, vidonda vikakauke, vidonda vya kansa, vidonda vya kisukari vikakauke, mishipa ikaungane, mifupa ikaungane. Wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega, haujashindwa na jambo lolote. Gusa kiuno cha mama huyo, gusa rubavuni mwake, gusa mkono wake, gusa macho yake. Yesu haujawahi kushindwa, Yesu haujawahi kushindwa. Ukaonekane Baba, na sifa na utukufu na heshima vitakurudilia. Magonjwa kamwachilie, tumbo ikasika makasa ritata tanto tirikasako, tumbo ikaachilie, tumbo Ikaachilie, tumbo ikaachilie, haijalishi imekuwa namna gani, lakini Yesu haujashindwa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa wale wanafunguliwa, asante kwa wale unawaponya walikuwa wameteswa. Asante Bwana Yesu, pepo zikakimbie, pepo kutoka kaburini, kutoka milimani, kutoka baharini, kutoka mitoni, zinatoweka muda na saa hii, zinaposikia Bwana sauti yako Bwana Yesu, zikatoweke katika muda na saa hii, zikatoweke, zikatoweke. Kijana kuwe salama, mama kuwe salama, binti yakatulie nyumbani. Alikuwa anakimbia kimbia, alikuwa anarukaruka, hali yake ilikuwa imebadilika, lakini muda na saa hii arudishe kuwa na ufahamu kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Wewe Alfa na Omega. Ninawaleta wengine Bwana wanaoteseka, na waleta watoto, ninaweka na ndoa walio na shida ya ndoa, watoto wasiowasikiliza wazazi Bwana, ambao katika muda na saa hii wengi ambao wamejitenga na familia, wameamuru muamuzo wao, shetani akaongoza. Bwana usinyamanze kimya, tazama mama huyu analia machozi. Bwana ukalinde watoto wake, rinda mtoto wake, rinda baba. Wewe ndio Mungu mahala ambapo ambao binadamu hawezi. Bwana nakuomba na kusihi ukamtunze mtoto, ukamulinde, angamiza shetani aliyeingia ndani ya mtoto huyo, angamiza ule muovu shetani kaangamie kwa uwezo na mamlaka ya jina lako Bwana. Tunajua wewe unaweza, haujashindwa na jambo lolote. Wewe ndiyo Mungu, wewe ndiyo tumaini, wewe ndiyo msingi wa matumaini. Tunawaweka wengine wote walio wenye ndoa, angalia changamoto, wengi wametengana, hawalale pamoja, wengi hawatake kuungana, wengi hawatake kuungana tena ili waweze kuishi kwa amani. Lakini Bwana tunaomba Yesu Mesia, ingilia ndoa hiyo, irudishe amani. Wewe unaitwa Shalome, Mungu wa amani, achilia amani ndani ya ndoa hiyo. Ninaachilia amani kwa jina lako Yesu, ninaachilia amani, ninaachilia amani. Shetani akatoweke, shetani achilie ndoa ya mama huyo, achilie ndoa ya baba huyo, achilie katika muda na saa hii, akatoweke, akakimbie, akakimbie, na amani karudie, upendo karudie, uelewano karudie, furaha karudie kutoka kwako Bwana, wewe ambaye ni Mungu wa furaha. Asante Bwana Yesu. Tawala walioshika tena vyeti vya kazi, Bwana Yesu sinyamanze kimya, wanahitaji kazi Baba, uwasaidie na uwawezeshe, wafungulie milango, kazi zote ni zako e Mungu. Tawala wanahitaji wachumba, Bwana ukawasaidie wanaokutegemea na kuweka matumaini. Mume mwema natoka kwako, mke mwema natoka kwako, uwawezeshe na kuwaunganisha Bwana kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Wewe ambaye ulisema utapounganisha hakuna atakapoweza kuwatenganisha. Jehova Jire, usimame kwa ajili ya watoto, simama kwa ajili ya binti huyo, kijana huyo anaokulilia kitaji mchumba mwema. Bwana ukawawezeshe kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Asante Jehova, saidia watoe katika madeni, walio na madeni kwenye mikopo uwatoe Bwana Yesu. Wanahitaji uchumi, uchumi wao ukauinue tena. Wasaidie wanaoshirikisha maofisi, wanaosema wape hekima, uwajalie maarifa Bwana ya kufanya kazi kama wewe ukiwaongoza, uwajalie maarifa, uwajalie hekima kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu, kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme, niko chini ya utukufu wako, heshima na utukufu ni vyako hata kizazi na kizazi, milele na milele. Basi asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale unaenda kuwajibu kulingana na mahitaji yao. Bwana, utukufu na heshima vikurudilie. Nami niko chini ya miguu yako nikisema, nikiomba, nikiamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Ninaamini kwamba endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayokutendea.
Mikono
Usinyamanze kimya. Usinishukuru mimi, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na tena ili na wanaosikia ushuhuda wako wamtukuze Mungu, wamwendee Mungu, na waweke matumaini kwa Mwenyezi Mungu, waondoe matumaini kwa ule wa ulimwengu. Asante sana, tusaidiane. Peke yangu siwezi, nawe peke yako hauwezi. Msaidie jirani yako, mfahamishe jina la Yesu na utendaji wa Kristo. Asante mtoto wa Mungu, Barikiwe sana. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Lakini tena usisahau kwamba kila siku nikumbuke mwisho wangu wa siku yangu ya mwisho nitaogopa dhambi. Na wewe ukakumbuke mwisho wako wa mwisho, hautatenda dhambi, na ukajenga nyumba mbinguni, nami nijenge nyumba mbinguni. Siku moja tukute zimekamilika na tutakuwa na furaha tukisifu na kuabudu milele na milele. Kwa heri. Amina.